Habari, leo nitazungumzia sababu kuu zinazosababisha maumivu ya kiuno. Watu wengi sana wanapitia maumivu ya kiuno hasa chini ya mgongo, katika pingili za mwisho chini ya mgongo. Na hii changamoto imekuwa mara nyingi sana ikiwatokea wanaume. Sababu ambazo zinapelekea hii changamoto, sababu ya kwanza ni kunyanyua vitu vizito. Watu wengi ambao wanafanya kazi ngumu ya kunyanyua vitu vizito wanasababisha mkandamizo mkubwa katika pingili. Hivyo basi pingili zinalika na inawapelekea maumivu makali sana. Lakini sababu nyingine ni mkao mbaya. Watu wengi ambao wanakaa vibaya, hasa watu wanaofanya kazi maofisini, watu ambao ni madereva na watu ambao wanafanya shughuli ndogo ndogo za kukaa chini muda mrefu, wanapitia maumivu makali sana ya kiuno chini ya mgongo kwa sababu ya mkandamizo wa pingili, inapelekea pingili zinarika na zinasababisha michubuko na michubuko inaleta maumivu. Lakini pia sababu nyingine ni magonjwa. Magonjwa mfano mawe katika figo, ugonjwa wa arthritis pamoja na UTI. Haya ni magonjwa ambayo yanapelekea sana maumivu ya kiuno. Lakini pia kwa wajawazito, kwa sababu ya eza na big baby, maana yake ana mtoto mkubwa, au changamoto nyingine za ujauzito zinapelekea maumivu ya kiuno hasa katika nyonga. Hizi ni sababu ambazo zimewafanya watu wengi sana wakipitia changamoto ya kiuno, lakini ziko dawa ambazo zitakusaidia kurudisha uteute na kwenda kulipia gegedu katika sehemu ambazo zimerika, kwa sababu watu wengi sana hizi changamoto haziishi kwa sababu hawaondoi tatizo, wanaondoa tu chanzo cha tatizo. Namba zangu zitapita hapo chini, nipigie simu kwa msaada zaidi. Asante.